For KTN News, I'm Levis Msumba.
Now, a county is biting more than they can chew, like wildfire. The political pronouncements by Mombasa Governor Abdulswamad Sharif Nassir, the debate on Muguka engulfed the entire coast region and now northeastern, with several counties banning the stimulant plant, claiming the effects are responsible for broken homes and the number of addicts in the coastal populace. The war against Muguka is two-pronged. On one side is the ban with the matter in court, while on the other, the hefty fines imposed by the counties in form of taxes. The source counties of Embu and Meru are up in arms, yet the lingering question remains, is Muguka a cash crop or a drug? How do you distinguish Miraa from Muguka? Why is Miraa more expensive than Muguka? Is there any rivalry between Muguka and Miraa? Our coast-based reporter Tobias Chanji has this special report.
Hii kilo hii inaitwa VIP. Kilo moja tunaiuza kwa shilingi 700. Alafu kuna hiyo ingine hii ni namba 2. Hii nayo kilo yake tunauza kwa shilingi 500. Kuna hiyo ingine hapo nayo tunaiuza kwa shilingi 300 kwa kilo.
Kwa nini hii inaitwa VIP?
Hii quality yake inalingana na quality. Quality yake ni tofauti na hii, na hii nayo ni tofauti na hii.
Mkame Mwiti is a Muguka vendor at the busy Masai area, Diani town in Kwale County. She explains to us the various types of Muguka and the prices per packet to a kilogram. Next to her is Miraa vendor who sells a kilogram at 1,000 shillings, way above Muguka. That explains why most youth at the coast have embraced Muguka. Kwa siku hapa mnauzia kama watu wangapi? Ama kilo ngapi inauzwa kwa siku?
Hapa watu kama 10.
Kilo 10. Kwale County, unlike the counties of Mombasa, Kilifi and Taita Taveta that banned Muguka, increased taxes on Muguka to make it difficult for traders to do business. A lot of Muguka is now required to pay 300,000 shillings tax, up from 10,000 shillings.
Kama leadership ya kaunti hii, tunaungana na wengine kupiga vita utumizi wa muguka.
And now the traders are already feeling the pinch.
Hapa niko kwa huu mlango, si ndio? Huu mlango mwenyewe anatarajia nimlipe pesa yake kila mwezi, si ndio? Alafu niambiwa hapa nilipe 50,000. Hiyo ni ya nini? Ni ya for the county government, kwa sababu nauza muguka na miraa hapa mahali. Na kando na ile rent ambayo nalipa na ile ada ingine nalipa ya mwaka ya hizo vitu zingine. Kama hapa nauza PK, nauza maji, nauza soda, unaona? Hizo vitu zinaendana na muguka unyo kwa unyo, unaona? Sasa nikiambiwa nilipie hizo ni kama nalipia ile PK, tuseme ile elfu ingine nalipa 600, ni kama nalipia PK, na mi naona itakuwa ni kama nalipia kitu kimoja kimoja kwa duka, unaona? Na hiyo itanifinyilia mimi. Kwa mfano nimeshukishiwa hii box, unaona hii box? Tuseme hii kilo, hii box imebeba kilo 5 na kilo hapa ni shilingi 500 500, hiyo ni 2500. Niambiwe kila nikishukishiwa hii box pale nilipie 20,000, hiyo itanishinda. Unaona? Na hapa nimeambiwa tena nilipie 50,000. Na yule transporter naye sijamlipa pesa yake, naye ameambiwa alipe 80,000 per day. Unaona? Ile 80 na nikiweka hizo zote, yule transporter akija naye atanilipisha hii box kama 5,000.
Jaba si kitu mbaya. Jaba unaona kama mimi nimekaa nimetulia na nauza napata kitu changu kidogo nilipe mwenyewe, si ndio? Ndio maana napata kuishi.
Sio kwamba jaba ina shida, mwenye shida ni wewe mwenyewe. Siri ya jaba ni ule ushibe ndio perform vizuri kwa bibi ama kwa mtu yeyote ambaye utampata.
According to experts, cathine and cathinone are the active ingredients present in miraa and muguka crops and are prohibited under the current Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Control Act 1994. These substances are banned in several countries, including Tanzania, Uganda, China, Europe, United States of America, Saudi Arabia, Malaysia, Australia, New Zealand, and Canada due to harmful effects of the substances. Mombasa Governor Abdulswamad Sharif Nassir was the first governor of the coast to raise the red flag and effect the ban, says Muguka is easily accessible.
Because it's easily available, it's cheap. Muguka is something that now has started taking effect on school children are now consuming this. This is something that can be confirmed with the teachers. This is something that every single person who is a parent is raising these particular concerns. Secondly, because of the fact that people find it easy to be able to get. So you're finding those in the transport sector, from the drivers, the conductors, starting to consume this from very, very early in the morning till late hours. Some of them end up using it as a stimulant of not being able to sleep.
According to national survey done by National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, NACADA, on the status of drugs and substance use in Kenya, 1 in every 28 Kenyans aged between 15 to 65 years, which translates to 964,737, are currently using khat, miraa or muguka. 1 in every 14 males aged between 15 to 65 years, which is 856,283, and 1 in every 143 females, which is 108,454, were currently using khat, miraa or muguka. The survey further says that the prevalence of any substance of abuse, such as alcohol, khat, and tobacco, in the coast region is higher than the national rate.
Statistics as of yesterday, the Port Reitz Hospital, out of 70 patients who were admitted, 45 of them had a connection directly with Muguka. Statistics as of yesterday, on an average, we receive between 20 to 30 outpatient cases at Port Reitz Hospital, and all of them, out of those that I'm giving you, all of them are actually Muguka related. The other facility that is owned, it's a society owned, run by Amin Abdallah. Out of 100 that have been admitted in that facility as of yesterday, 80 of them have a direct relation with Muguka. So you can understand where this whole thing is.
It is from this background that Nassir banned the Muguka trade, a ban that spread to 3 other counties. The matter is now in court as leaders from Embu and Meru counties protest. Although the case is yet to begin, the counties have made it hard for Muguka lorries to access Mombasa. The county has also introduced punitive taxes on Muguka with up to 6,000 shillings levied per box.
The fact remains that Muguka has been registered as a cash crop. The fact remains that it is something that is categorized together with Miraa. The fact remains that the government actually even pumped in money on Miraa and of course by extension into Muguka as well. But that does not stop us as a county of trying to ensure that we do what needs to be done.
Sisi kama mabunge ya Pwani, mabunge ya ugatuzi hapa Pwani, tuko na mikakati ya kuzungumza ili tuone kwamba tunaleta sheria ambayo itakuwa iko sawa kila mahali. Kama ni ushuru ambao utatozwa kule Taita, ndio ule ule utatozwa kule Mombasa, hapa Kilifi, Tana River, Lamu, Kwale. Na katika hiyo mipangilio ambayo tuko nayo, kama tutakuwa tumeshindwa kule kotini, lakini tuna imani kubwa kwamba vita vya kotini tutavishinda, na tukivishinda utakuwa muguka haustahili kuja katika maeneo yetu kwa sababu unaharibu afya ya watoto wetu.
Several protests have happened in Kilifi, Mombasa and Kwale, with religious and cultural leaders joining the debate.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais, hii pesa ambayo amepeana hii ya 500 million angekuwa amepeana kwa research, tukafanyia research, pengine inaweza kuwa kwa huu muguka una madawa mengi sana ambayo yangekuwa yanasaidia watu, labda ni kwa operation, labda kwa shauri ya akili kama kuharibika, na madawa mengine ambayo yangekuwa yamekuwa na tiba, kuliko kwamba tunapeana pesa za kuharibu vijana wetu na zao hili la muguka. Tumeathirika sana sisi wa pwani, ndugu zangu.
Vita vyetu ni kuletwa hapa kwa sababu hapa Tumeona watoto wetu wanadhurika, wanaacha shule, wanadhurika na ndoa zinavunjika.
Hali ya afya si siasa. Hali ya afya si siasa. Na ikiwa ni siasa, basi muguka utauzwa hapa. Utauzwa kwa sababu wale walio na siasa upande mwingine ndio wengi kura zao.
Mtoto amekuwa zombi, anaishi kule ambako anaishi maskirepu nini, ili mradi atafute pesa akanunue hiyo, maanake ashaathirika. Kwa hivyo la kwanza nasema kuongeza ushuru haijakuwa suluhisho, kwa sababu wale ni waathiriwa wako mazombi, ukiongeza nao pia wataongezewa bei na bado watanunua.
Sisi kama wazee wa makaya hatutaki mgoka, hatuutaki mgoka kabisa. Uwe mwisho wake ni leo na mwanzo wako ni leo, kwa sababu unatuharibia watoto wengi sana, mpaka watoto wa kike sasa wanakula mgoka.
Recently, all members of parliament from the coast met and in one voice supported the ban. The sentiments that were similarly echoed by Cabinet Secretary Aisha Jumwa.
Alafu rais, nyonyesha kote kote bwana. Mbona usikize Waembu peke yake, hujasikiza wa Pwani? Viongozi wa Pwani mbona hujatuita? Tukwambie, tukuelezee, ikuingie kwa akili kuwa wewe huna mtoto atakwenda kukaa kwa kigango ale mogoka. Tukwambie yale madhara yanapata watoto wetu. Mbona sisi wetu wale sumu, wako wanwe chai? Baada ya kuwa usikize viongozi wa Pwani wakueleze madhara, research ile imefanywa, unaenda kuweka 500 million kwa mogoka bila kutusikiza.
Huwezi kusimama na baadhi ya wenzetu katika mambo ambayo yanadhulumu na yanaathirisha maisha ya watu wetu na jamii yetu. Na kama vile nilivyosema kwa neno moja tu, manake mengi yote yashasemwa, hatuwezi sisi kamwe tukakubali kwamba maslahi ya wenzetu, ya viongozi wenzetu katika maeneo mengine ya Kenya ni kuimarisha biashara ya muguka ambayo ni sumu kwa watu wetu. Maslahi yetu na sisi pia ni kulinda watu wetu kutoka dhulma na dhiki kama hiyo.
Na si kusema tu tuandike ama atoe executive order ibaki hivyo. Hiyo ni sheria hivi sasa na ni lazima ifuatwe, na wale ambao bado wanapitisha pitisha, tumesema askari wetu wote wa national, timu yetu ya security hapa county na ile timu ya Mheshimiwa Governor Mung'aro ambayo ni inspectorate hapa kwetu Kilifi County, watashika doria katika kila mipaka kuhakikisha ya kwamba muguka hauwezi kuingia tena ndani ya Kilifi County.
The Embu County Governor Cecily Mbarire claims muguka is a multi-billion shilling industry, and although leaders from Coast and Embu, Meru had planned to meet Agriculture Cabinet Secretary Mithika Linturi, the Coast leadership has declined the invite, saying they don't trust Linturi due to conflict of interest. This even as Northeastern region also joined the Coast region in singing the Muguka ban chorus. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
Thank you, Chanji, for that report. And yes, indeed, we wait to see what trajectory that conversation on Muguka will take now. Approximately 10 to 15% of pregnancies globally